Ah, bibi, nakupenda mpaka nahisi baridi. Ah, bibi, nakupenda mpaka nahisi
Ewe hakimu mtukufu, naomba niwasilishe kesi, namleta muhalifu, anafanya moyo uendelesi.
Ah, wewe. Ah. Ah. Eh, bwana.
Huyu kanifanya mimi nimekuwa mzembe, imekuwa ngumu sana hata tu kutoka nje.
Mzembe. Ah.
Sasa huo ni uongo, huo ni uongo.
Hatari. Nakwambia, yaani wewe mpaka tukikufikisha studio, kazi ipo, kazi ipo.
Mimi
Bora ukae hapa hapa tu studio.
si nimeimba kama Zuchu.
Sauti unayo, sauti unayo, lakini
Hata wale hivyo ushawahi kuona wako studio wale, ukishawahi kuona wako wanafanya mazoezi studio, wako wanaheka heka.
eh, wao wana mazoezi mengi ukiacha studio.
Niliwahi kuishuhudia clip ya Zuchu akiwa anafanya ile, akiwa yuko kwenye studio session ya ngoma ya Amanda.
Mm. Mm.
Nikasema hapana, wanamuziki ni ukichaa, yaani unakuwa kichaa. Nalia, anamuuliza vipi hapo nimelia vizuri zombi?
Ah,
Bado lia tena vizuri. Hey, mimi hizo mambo siziwezi.
jamani.
Sawa, tukaribishe mwana gossip mwenzetu. Hii ni meza ya Wambea.
Yes.
Hapa sisi tukiwa hapa hatupo kwa ajili ya kuimba, hatupo kwa ajili ya kuchekesha au kwa ajili ya kupiga stori zako wewe.
Mm. Sahihi.
Sisi tuko hapa kukuwasilishia vile ambavyo vinaendelea ndani na nje ya Tanzania, huko mitandaoni kote. Lakini kikubwa zaidi ni zile stori ambazo zinakuwa zina kijiumbea umbea ama vina vijichachandu, vijimbilimbi vya kuchangamshangamsha, mambo yanakwenda vizuri kabisa.
Mm. Mbea fulani. Mm. Mm. Vichakne chakne.
Sasa ili kila kitu kiende sawa, lazima unakuwa na watu wako wa nguvu.
Yes.
It's a girls and baby, mama lao. Alipo mama lao, baba lao naye yupo.
Bwana mimi naitwa Wizi Osman, unaweza ukaniita Chingling in the town, the baddest. Sina majina mengi.
Sema nimeelewa huo mkato wako.
Anasema mimi niko sawa. Si unajua Jumatatu fulani wenyewe wanasema Blue Monday fulani wa Mbeya.
Uko sawa.
Hii Blue Monday ya mezani.
Sasa mimi nimepiga dark blue. Mimi nimepiga dark blue.
Eh. Tomo umo, usimuona.
Tumekaa umo eh?
Kila mmoja anapendeza, t-shirt na jeans, hakuna anayechukiza.
T-shirt na jeans. Sio umependeza. Na haya mawani sasa.
Asante nawe pia. Hiyo imani yako je?
Ya kwako je?
Wewe ulinipigia simu, Chingi, vaa miwani. Nakwambia hii miwani kwa ajili ya watu wasinione kwa sababu mimi ni mbea na umbea wangu leo umefika. Leo ni Blue Monday bana. Tumeanza fresh weekend ilikuwa ni nyam sana, tumeenjoy.
Leo eh? Jamani, mbona kama vile nimeshtukizwa hapa?
Kwa nini?
Kitu kimeenda si ndivyo sivyo?
Ah, hiyo inaitwa mikakati. Unajua kuna wakati lazima uweke mikakati.
Hapo na ganda.
Eh?
Sasa bwana, sisi kwenye The Gossip Table tunakuwa tuko na wewe hapa, lakini kubwa kabisa hakikisha kwamba ili uweze kuendana na sisi sambamba, una subscribe YouTube channel yetu na unabonyeza alama ya kengele.
Yes. Ya kengele.
Halafu maoni yako yanakuwa ni muhimu sana kwa kile ambacho tunakizungumza hapa.
Yes, for sure.
Jamani, kuna watu wenyewe wanapenda mpira.
Jamani,
Wewe unapenda hivyo?
mimi napenda mpira lakini kuna watu wametuzidi.
Mimi ni shabiki ndakindaki wa timu yangu sihitaji, lakini mimi timu yangu ile majuzi ilifungwa, ilipigwa kule.
Mm. Mm.
Ilipigwa Warabuni huko. Sasa ndo utajua.
Ushasema uhitaji.
Sasa utajuaje kama sisi zilienda mbili?
Eh, zilikuwa mbili.
Sisi zilikuwa mbili. Sasa ndo utajua kati ya nyekundu au kijani utajua.
Zote zimeenda Uarabuni, of course yeah. Kuna moja, kuna timu moja imefungwa magoli mawili.
Na kuna moja ifungwa goli moja.
Goli moja. Sasa sijajua katika hizo pande mbili zote zinatokea Uarabuni hizo, watu Waarabu wametukomoa.
We mimi niseme nichekwe.
Eh?
Watanicheka hapa.
Jamani. Sasa
Kuna nilisikia kuna ile sio gawa utamu na nini? Mimi sitaki.
unajua nikwambie kitu. Kuna watu hawezi kujitokeza kwenye umati wa watu kuangalia mpira
Kwa nini?
kwa sababu ile pressure, wanakuwa mtu hawezi utani, umeelewa?
Kuna watu bwana
Eh, sasa kuna watu kaida yao kwenye msongamano wa watu wengi kama vile yani kwenye vibao, kwenye mabaa, kwenye sehemu tofauti tofauti, wanakuwa hawezi kuhappen kwa sababu ile pressure.
Pressure.
Umeelewa? Yaani yeye anataka timu yake muda wote anacheza mpira. Yaani si unajua timu ni mbili. Yeye anataka timu yake yeye tu. Umenifahamu?
Nicheze mpira.
Umenisoma vizuri. Yaani yeye tu, yeye ndo acheze mpira, yeye ndo ashinde.
Nimekuelewa.
Sasa iko hivyo. Na maana kwenye matokeo usipokubali, wenyewe wanasema asiyokubali kushinda, asiyokubali kushindwa si mshindani.
Si mshindani. Si mshindani.
Umeelewa vizuri eh? Mm.
Sawa bwana, mambo ndo yakawa hivyo. Sasa kwenye kulizungumza sisi tukutana nalo hili ndugu yangu, nikasema tulete tulizungumze hapa.
Na ile hatuwezi kuliacha.
Kilichofanyika, mmezoea kusemaga kwamba ni kiki, lakini hii huenda sio kiki.
Hii sio kiki.
Kwa sababu huyu tunayemzungumzia hapa sio mtu wa kiki.
Mm.
Bwana ndugu yetu Madee Ali.
Jamani, Madee.
Senera. Senera bwana.
Mkalani.
Kuna picha sicheki, sio mazuri kwanza nisicheki kwa sababu unaona mimi hapa, mimi mwenyewe bebi wangu mimi ni hiyo timu iliyofungwa.
Sio mazuri. Mm. Mm.
Na babangu mimi ni timu hiyo hiyo, just imagine, yaani mtu na mkwewe.
Mm. Mm.
Sasa unajua nikamuuliza baba vipi?
Ehe.
Ora baby, nikaanza naye vipi?
Mm.
Akasema niache kabisa, sijisikii hata kuongea.
Mm.
Yaani sijisikii. Akasema shida sababu nini?
Mm.
Arsenal imefungwa.
Mm.
Nikampigia baba, unaangalia mpira?
Shida nini?
Ah, mi nishatoka kabisa, nishatoka. Yaani siangalie hata, nimeacha kufungwa. Sasa hii imekuwa tofauti kwa Madee.
Mm.
Madee bwana ameposti picha kwenye Instagram yake. Na ni picha ambayo inatembea kwenye mitandao mingi, page mbalimbali.
Yake mwenyewe. For this time around imekuwa ni trend jamani.
Yes, imekuwa ni trending, inamuonesha Madee bwana ana drip.
Ile ni aibu lakini.
Aibu. Hamna, kufungwa sio aibu Ching.
Issue sio kufungwa. Hebu imalize hiyo story kwanza.
Issue ni kujiposti.
Imalize hiyo story.
Sawa, ni picha ambayo ina trend mitandaoni ikimuonesha Madee bwana akiwa ametundukiwa drip ya uchungu. Kama uko wewe drip ya uchungu tena.
Jamani.
Si ya uchungu huo.
Ndio umo ya uchungu. Ni drip ya uchungu.
Nakumbuka mimi sasa kujikuta nishapigwa hiyo ya uchungu. Si ile unaambiwa ile
Kwani drips lazima upigwe shindano? Sindano si
sasa kuna ukisema sasa tukizungumzia kwenye drip ya uchungu ni kwenye uzazi.
inazoa kwa wazazi.
Yaani wewe unapopiga zoezi umepiga mtoto haji.
Mm. Mm.
Kunywa chai unakunywa mtoto haji. Ah, usichezee.
Mm.
Pigwa hicho kitu hiki tu awe.
Mm. Unapigwa drip yako. Mm. Unashindiliwa maji kwanza.
Afu unakuta sio maji, kitu kidogo sana.
Tuendelee.
Sasa hii picha inamuonyesha Madee akiwa hospitali na drip zimewekwa kwenye mkono wake.
Hoi. Nimemwona hoi.
Na aliweza yeye mwenyewe kwenye ukurasa wake wa Instagram kuandika maneno haya, akasema drip ya 5 hii baada ya dakika 90. Just imagine drip ya 5.
Baada ya dakika 90.
Nyie jamani, nyie hampendi mpira. Kuna huyu Madee.
Jamani, hii ni noma, hii ni
Tushazoea kuona wale mashabiki wale wa Simba na Yanga wale mara huyu amebeti mkeka ukachanika, sio ananyolewa nywele, mara kavalishwa dela, lakini huyu sasa baada ya hivyo kuandika hivyo akasema nimejikuta nipo hapa, nauliza nimefikaje, naambiwa nimeletwa na Wasamaria wema baada ya kuvunja TV ya watu pale, akahitaji jina la ba machafuko ba raia wakanipiga na kuniumi.
mm, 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 mm. Ndio maana akapelekwa hospitali
Basi sasa
kwa sababu hiyo, ujue iko vipi? Kwa sababu ni kimuhemuhe cha Madee, umeelewa vizuri? Kimuhemuhe chake.
Arsenal ilifungwa ngapi?
Arsenal amefungwa, Manchester ameshinda 3 dhidi ya Arsenal.
Arsenal 2.
Yeah.
Sasa ni ako kamoja tu au kwamba kwenye mashindano ametolewa?
Sijajua kama ametolewa, lakini tuizungumzie kwanza hii taarifa ya Madee. Anatakiwa na yeye Madee aangalie brand yake kwa kweli.
Kwa kweli kabisa.
Umeelewa? Ni baba wa familia, ni mwanamuziki, lakini ni mume, umeelewa?
Ni mume na ni icon.
Na ni icon, ni mtu mkubwa, ni legend. Unajua ukimzungumzia Madee unajua unamzungumzia Dogo Janja katoka pale. Umeelewa?
Yes.
Sasa tutoke huko tutoke huko tusende mbali sana.
Rayvanny.
Tuje kwa huyu Madee, Madee.
Tuwataje tu. Si ndo baba yao kimziki.
Sawa, ni baba Madee bana, hii sio mara ya kwanza. Hii sio mara ya kwanza kwenye
Kwa kwake ni kawaida. Basi ana moyo mdogo, haimili maumivu.
hawezi kuhimili maumivu. Na hii
Ila nikwambie kitu, ngoja nikwambie kabla hujaendelea hapo, nikuweke nukta kidogo. Ukikuta mwanaume ambaye hawezi kuhimili maumivu, bwana mimi nakucheka wewe.
Kwa nini?
Mwanaume unajua nikwambie kitu, iko hivi. Mwanaume ndio maana ukaumbwa na hiki. Hiki kina mambo mengi, hiki sio kutunza siri tu. Hiki kinasaidia pia moyo kuhimili maumivu. Unajua kuna wanaume wengine wanazidiwa kuhimili maumivu na wanawake. Yaani kuna mwanamke hata apitie changamoto ipi, huwezi kuona akitoa machozi, akilia, akipitia maumivu kwa muda mrefu.
Sahihi. Unachokiongea wewe ni sahihi.
Sasa wewe kwa upande wako ndugu yangu.
Kustahimili sasa, tatizo unajua ni nini? Issue sio ku maumivu.
Ila inategemea na maumivu.
Sasa angalia mtu kashastahimili kwa muda mrefu. Alafu ukiangalia timu yake, alafu kuna ile miemko, unajua ushastahimili sana, bao la kwanza. Hapa mtarejesha, unajipa moyo. Madee hapa mtarejesha.
Lakini kwa nini
Bao la pili huku na huku, bao la tatu umelikamata TV la watu.
Ukanyofua TV mpa ishwa.
Jamani, hii aibu.
Kwa hiyo bwana raia wakampiga bila kujali kwamba ni nani, ni mtu mkubwa.
Kwa sababu wao raia wenyewe, kuna raia, kuna walinzi. Na umezungumza hapo, amefanya hilo tukio limefanyika baa, si ndio? Walikuwa wanaangalia mpira.
Sasa nimekuelewa. Sababu za kutundikiwa drip sio kufungwa. Ila kufungwa imeingiamo, ni kupigwa mpaka kuishiwa nguvu.
Kupigwa hiyo sababu halisi, angeshinda. Inawezekana pia angeshinda, angefanya zaidi ya hivyo kwa sababu ya hiyo nini, ya furaha na nini.
Kwa furaha.
Kafungwa, maumivu amepitiliza sasa. Umeelewa? Ile unajua sometimes kuna vitu vinatokea bahati mbaya, lakini kuna vitu vinatokea kwa hasira.
Na tunaambiwa tuweze kucontrol. Ukiweza kuicontrol hasira, basi unaweza kuishi na mwana. Ndio maana unaweza kuishi na mwanamke na ukaishi sehemu yoyote. Umeelewa? Kwa sababu mtu ataweza kukufanyia mauzi, maumivu, ataweza kufanyia vituko, lakini wewe unakaa, unafikiria, unakunywa maji, unashusha pressure yako, unafanya mambo mengine yanaenda.
Yanaenda.
Umeelewa? Kwa hiyo sasa hapo Madee, kwanza tulikuwa hatuna story ya kuzungumza. Umeelewa? Sasa hii ni story kwa sababu mtu kama Madee ni msanii mkubwa, umeelewa, ni legend.
Na msanii kufikia tu kupigwa jamani, ndoka.
Halafu pia ukiacha hivyo inawezekana pia ni ambassador wa makampuni tofauti tofauti. Umeelewa? Na tunaamini sisi mtu anapochafuka, anavochafua jina lake kupitia matukio yake yenyewe ambayo hayaeleweki. Umeelewa? Unaweza ukaenda sehemu au kutarajia umetoka nyumbani, umeaga, umetoka kwenye familia yako, umeaga vizuri tu. Bwana natoka naenda kuangalia mpira mke wangu, ukifika huko ndo anakukuta yanayokukuta. Na ndio maana kuna baadhi ya familia nyingine au watu kama sisi tunakuwa tunapenda kuangalia mpira majumbani kwetu, umeelewa? Au unaangalia kwenye simu, najipigilia sehemu. Sasa hivi kila kitu kipo kwenye mtandao, utandawazi.
Kabisa.
Umeelewa? 69 tuko hapa hata sasa hivi ukiingia tu YouTube pale unaweza ukatuona na nini, tuko live. Kwa hiyo unaweza ukaangalia mpira kupitia hata kwenye simu yako kuepusha nini? Hasira zile ambazo zilikuwa hazina maana. Umeelewa? Hii sio kwa Madee tu, tukaizungumzia tu labda kwa upande wa Madee, labda ndio hilo tukio limemtokea kalifanya au limetokea kwa bahati mbaya, hatuwezi jua. Lakini kwa washabiki wote wa football, jamani, jamani, tupunguzeni, wenyewe wanasema nini, mihemko.
Mihemko.
Tupunguzeni mihemko, hii haipendezi. Sasa hivi ipo kwa Madee Ali, umeelewa, imemtokea hapo. Bahati nzuri ndio imetokea, kavunja TV ya watu, watu wa Samaria mwema wamemkamata, wamemsaidia, wamempeleka wapi?
Na mwenzetu ana uwezo wa
Hospitali, na amepigwa drop.
na ana uwezo wa kulipa mwenzetu.
Ana uwezo.
Vunja wewe ndugu yangu.
Sasa ichukue hiyo kwa upande mwingine, hapo tayari tusha solve tatizo. Tunachozungumza sasa hivi Madee anaendelea salama, yuko vizuri, na ile tukio limetokea tu sijui jana, ni jana.
Jambo la kumshukuru Mungu. Ni jana.
Umeelewa? Kwa hiyo jambo la kumshukuru kwamba yuko salama. Je, mawili, amevunjika mkono, umeelewa? Jicho alioni, unajua kuswala limeushwa chupa ndo baa unapoangalia mpira vitu vingi, kila mmoja na akili zake, na zile ni akili za usiku, akili za baa. Unajua akili za baa.
Na hatujui kama alikuwa ametumia kilevi au hajatumia kilevi, hatujui.
Hapo sisi hatujui kama sidhani kama Madee ni mtu ambaye labda kishafanya sana hayo mambo kutumia, labda atakuwa ni mtu wa kuboost.
Kila mtu hata maji ni kilevi unajua. Kila mtu anasema mimi napenda kunywa sana maji ndio kilevi chake.
Hiyo sawa, kwa kuiweka hivyo yeye kilevi chake ni sawa. Kwa hiyo inafika wakati si kwa wasanii tu, washabiki kwa ujumla kujizingatia kwanza wao wenyewe kwenye miamko ya ushabiki labda wa mpira au ushabiki wa kitu chengine chochote, unaelewa? Kunaweza ukasema huyu labda angekuwa Madee mtu wa ngumi, ningesema huyu kutokana ni kawaida yake.
Kawaida yake kurusha ngumi.
Na ndio maana imetokea hii, tunajua ile.
Muda wote mikono inachangamka.
Mambo haya akina Mwakinyo hao ndo hatakiwi kufanya hivyo, lakini tunaamini kwamba mtu ukiwa na ngumi kidogo unakuwa mwepesi.
Ushazoea.
Unaelewa vizuri eh? Kwa hiyo Madee kaka yetu legend, kupe pole, lakini hii kwa mara ya tano unavyozungumza unapigwa drip na Instagram yake inaongea, hiyo sio kitu kizuri kwa kweli.
Tutoe tu pole. Tuna pole nyingi.
Unaweza ukashusha brand yako, wewe ni mtu mkubwa na naamini brand umetengeneza kwa muda mrefu, lakini hatujataka kuona, hatujatarajia kuona kama kitu kama hiyo.
Sio kitu cha kawaida.
Unatakiwa pia ustamili maumivu ya kufungwa. Unajua wapenzi wa Manchester United wamefurahi kwa muda mrefu, lakini wameikosa furaha pia kwa muda mrefu.
Mrefu.
Na ndio maana jana Madee mechi ile ilikuwa ni bato kubwa, unaelewa, kati ya Manchester United pamoja na nani? Na Arsenal.
Nasema.
Hao ni wapinzani kiukweli, na ndio maana kama ni dabi hiyo, ni dabi, na dabi hiyo ni kubwa, ni kubwa sana.
Na kwa hiyo ilikuwa ni dabi au?
Ndio maana unakuta matukio mengi sana, hata kama umeangalia kwenye Instagram umeona wapenzi wa Manchester the way zile jezi zao zinavyohanikiza katika mitandao ya kijamii Manchester United
Manchester City eh? United ya kwa wote jezi zao ni nyekundu.
nyekundu. Mtaka kuniambia na wewe ndio huko huko, maanake ni amchelewi nyinyi. Mimi na mimi niko huko huko, niko Manchester. Baada ya kusikia imeshinda.
Ah,
Unajua kuna mashabiki wengine hawapendi maumivu.
Kwa kweli. Na mimi sio shabiki wa huko. Timu zote mbili sio shabiki.
Yani mjue mashabiki wengi ambao wa juu juu hawapendagi maumivu, hawapendagi kufungwa.
Kweli eh?
Ndio maana kama mashabiki wa Simba Wanapata maumivu kwa muda mrefu, lakini kuna mashabiki wengine ya chini chini wamehama. Wamehama timu zao.
Just imagine wewe ni shabiki wa Simba, pia ni shabiki wa Arsenal. Alafu inatokea siku moja zote mechi zako, yani timu zako zote zinafungwa.
Basi imekuwa poa sana na imekuwa fresh. Tumepiga story na tukuzungumzia issue ya Madee au sebana, issue yake ambayo imetokea ba na imeonekana amepigwa drip yuko hospitali.
Issue ya kupigwa ndio kama na ile ndugu yetu alipona chupuchupu na yeye.
Kwa hiyo Mashabiki Nani?
aliyekula chipisi. Aliyekula chipisi na kuondoka.
Nani huyo? Jamani, niambie.
Mbona swala limetokea muda mrefu jamani?
Sijajua.
Aliyekula chipisi.
Mbona nika njia panda dada.
Rojo. Wewe unafika kwa muuza chips unaagiza chips yai rojo na bado unaondoka bila kulipa.
Jamani.
Unajifanya uelewi, si mdogo wake na mfalme?
Ndio.
Yule aliponea chupuchupu kupigwa eh? Sasa hivi mashabiki wewe, yani sasa hivi mashabiki zenu hao ukizingua wanakuzingua.
Lazima ujipange.
Kuna wakati pia wanaweka ule ushabiki pembeni. Kwa sababu mtu unamtia hasara, akuchekee.
Ndio. Haiwezi kuchekea.
We.
Kwa hiyo imekuwa tumpe pole kwanza Madee Kwa tukio lilomkuta na pia tuipe pole pia wapinzani pia niseme ni timu ya Manchester United.
Tumpe pole.
Niwape pongezi timu ya Manchester United, lakini niwape pole wapenzi wa Arsenal akiwepo na Madee mwenyewe na watu wote kwa ujumla. Lakini pia chengine kwa ushauri wangu naambia jamani, ni ngumu sana kubeba kujiweka katika na timu alafu baadaye timu inakuja kukosti wakati wao wenyewe wanafanya mambo yao.
Kabisa.
Kwa hiyo kama ni upinzani tu na upinzani tu wa mapenzi ya kawaida. Lakini huwezi jua mara wenzetu wamebeti, wamewekeana magari kwa magari, huwezi jua zile hasira, najua mimi nishaeka nyumba yangu huko.
Yeah, una balance.
Umenielewa?
Na hii nyie mnao beti nyie, mnao beti nyie.
Sasa hivi ukiacha kubeti, yani mimi na wewe si tuko hapa kwenye kipindi, tunabishana. Bwana hivi na hivi na hivi, mimi timu yangu sijui mimi Yanga, mimi si timu yangu Simba, mimi si timu yangu si timu gani? Bwana sikiza, tuwekeni fungu. Mimi naweka milioni 1 na yeye milioni 1. Umenielewa? Nani anashinda? Inawezekana pia watu wameweka wakina Madina, ndio maana unakuta matukio yote yanatokea kwa sababu hasira, kasheka hela nyingi, kasheka hela nyingi kwenye mambo ya kamari hayo.
Hasira. Uchungu.
Dakika za mwisho anajikuta yuko hospitali kwa sababu ya mwemko tu wa hasira na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kujilinda, kujichunga, hata kama tutakuwa tuna mapenzi na timu, lakini iwe wastani, isiwe 100%, at least asilimia 80 humo au vipi 70%.
Kweli.
Unaelewa, hata kama timu yako inafungwa, kwa hiyo ile pressure inazidi kunini? Kushuka, sio kupanda. Kwa hiyo iko hivyo.
Okay. Sawa, una nafasi pia kuandika maoni yako hapo mtazamaji na kusubscribe YouTube channel yetu kwa kile ambacho tumekizungumza hapa. Tumemzungumzia Madee, tumemlenga Madee. Sisi bado tuko hapa kuhakikisha kwamba tunakupa vile vitu ambavyo roho yako inapenda. The Gossip Tip, Sami Baby alongside
Wisting Chaf Pozi Ndimu baba lao, niko hapa na mambo mengi mazuri yanaendelea kupitia 69 Media. So kama hujabonyeza alama ya kengele hapo chini, basi fanya hivyo kwa wepesi zaidi ili kupata update na exclusive za kutosha, au sio bana?
Umeipigaje hapo?
Exclusive. Na inakuaje?
Ni hivyo hivyo.
Jamani.
Bwana, mimi namaliza hivi, sio kila mpira ni mpira, mingine inatumika kutengeneza dhambi.
Yeah. Kabisa.